Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Huwezi kupata aya inayosema moja kwa moja kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam fulani ndio atatawala. Hiyo kwanza tuelewane kabisa mapema, kwa sababu ainisho kama hilo likitokea kwenye Qur'ani itakuwa yule ni sawa sawa na mtume, kwa sababu mitume ndio wanatajwa na mitume wengine na katika vitabu vingine. Qur'ani inaweza kuweka tu ishara kwamba huyu kwa mambo haya anaweza kuongoza basi, lakini sio kuweka moja kwa moja. Wal ahadithi na aya zitasema hivyo, almushira, zenye kuashiria ila khilafati ukhalifa wake. Wa kalami laimati fi dhalika, na maneno ya maimamu wa Kiislamu mbalimbali juu ya jambo hili. Atanukuu kauli za wanazuoni wakubwa wakubwa wanaosema juu ya jambo hili. Ndio kipengele hiki anataka kuelezea mambo haya. Anaanza, akhraja Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu. Ameitoa Tirmidhi na akasema kuwa ni nzuri, ina daraja la pili katika usahihi. Wal Hakim, na al Hakim akaitoa, wa sahahu, na yeye akaisahihisha kabisa, akasema ni sahihi. An Hudhaifa, kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu. Na Hudhaifa inaonekana wazi kuwa ni jina la mwanamume. Hudhaifa ni jina la mwanamume, naye ni katika masahaba. Sijui kama kuna wengine zamani walitumia pia mwanamke kumuita Hudhaifa, lakini sasa najua wako watu watoto wa kike wanaoita Hudhaifa. Nishakutana na mtu mimi mwanawe wa kike anaitwa Hudhaifa, lakini Hudhaifa tumezoea sisi kujua ni jina la mtoto wa kiume. Sasa tukiachia achia hivi bila kutanabahisha, mara unaweza kukuta na Hamza naye akaitwa mwanamke akaitwa Hamza. Wao wakishakuona mwisho kuna te tu, Hudhaifa tu, Hamza tu, wanafikiri Talha tu. Nimemkuta Talha mwanamke vile vile, wakati sisi tumezoea Talha ni mwanamume na ndo jina la huyo bwana. An Hudhaifata radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakrin wa Umara. Iqtadu, jiongozeni, billadhaini, kwa wale wawili ambao min ba'di, watakuja baada yangu, Abi Bakrin wa Umar. Jiongozeni kwa hao, yani kubalini kuwa wao wawe viongozi wenu. Iqtadu billadhaini, jiongozeni kwa wale wawili ambao min ba'di, watakuja baada yangu, Abi Bakrin wa Umar. Akawabainisha ni Abu Bakar na nani? Hadithi hii namba 1 chini namba ni sahihi. Rawahu Tirmidhi, kaipuka Tirmidhi kwa namba hiyo 3662 kwenye orodha hadithi zake. Kitabul Manaqib, katika maandiko ya sifa za masahaba. Wa Ibn Majah, na Ibn Majah katika ukurasa wa 98 fil muqaddima, katika utangulizi. Wa Ahmad, na Ahmadi katika hiyo namba aliyoitaja hapo vile vile. Wasahahu al-Allamatu al-Albani, na mwanachuoni Albani akaisahihisha rahimahullahu ta'ala fil silsilati sahiha, katika mtiririko wa hadithi sahihi kwa namba hizo alizozitaja.
Wa akhrajahu at-Tabarani, na ameitoa Tabarani min hadithi Anas, min hadithi Abi Darda, kutoka na hadithi Abi Darda, wal Hakim na al-Hakim min hadithi Ibn Mas'ud, na ikaitoa katika hadithi Ibn Mas'ud. Kwa imepatikana njia mbili nyingine za kutilia nguvu hadithi hii. Akhrajahu Abul Qasim al-Baghawi, pia kaitoa, wa akhrajahu, na kaitoa Abul Qasim al-Baghawi bisanadin hasanin, kwa mlolongo mzuri, an Abdullah ibn Umar, pia kutoka Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema, yakunu khalfi 12 khalifatan, watakuwa baada yangu 12 makhalifa. Baada yangu mimi watatokea makhalifa 12. Abu Bakrin la yalbathu illa qalilan, Abu Bakar hatoketi, yani hatobaki duniani isipokuwa kidogo, yani atakaa muda mfupi. Na kweli utawala wake ni miaka miwili na nusu akafa. Kwa hivyo nayo inaonyesha kuwa atakuja khalifa. Sadara hadha alhadith mujma'un, sadru hadha alhadithi, mwanzo wa hadithi hii mujma'un ala sihhatihi, umekubalika juu ya usahihi wake, pale aliposema wayakunu khalfi 12 khalifa, watakuwa baada yangu mimi makhalifa 12. Hii imekubaliwa na wote. Kipengele cha Abu Bakar la yalbathu illa qalila, wengine hawakuikubali nyongeza hiyo, lakini ile ya kwamba 12 imekuwepo. Wazada, na wakaongeza min turuqi iddatin, kwa njia mbalimbali. Warada au waridun min turuqin idda, imekuja kwa njia mbalimbali. Waqad taqaddama sharhuhu, na imeshatangulia sharh yake fi awali hadha alkitabi, mwanzo wa kitabu hiki. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, fi alhadithi sabiqi, katika hadithi iliyotangulia, annahu sallam, kwamba yeye Mtume sallam lamma khataba, alipohutubia, alipotoa hutuba, qurba wafati, karibu na kufa kwake, yani muda mfupi au siku chache kabla hajafa. Waqala, akasema inna abdan khayyarahu Allahu, hakika mja akakhiarishwa na Mwenyezi Mungu. Alhadithu, hadithi yote ile. Wa fi akhiri, mwisho wake, wala yabqayanna babun illa sudda, na hautabaki kamwe mlango isipokuwa umezibwa, yani umefungwa, illa babu Abi Bakr, isipokuwa mlango wa nani? Wa Abu Bakar, huo utabaki wazi. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, lahuma, kwa hao wa Bukhari na Muslim, la yabqayanna fil masjidi khawkhatun illa khawkhatu Abi Bakr, hakutakuwa msikitini na kipenu au sehemu isipokuwa sehemu ya nani? Ya Abu Bakar. Qala alulama, wamesema wanazuoni, hadha isharatun ila alkhilafati, hili ni dokezo juu ya ukhalifa, li'annahu yakhruju minha ila salati bilmuslimina, kwa sababu anatoka hapo kwenda kuwasalisha Waislamu. Waqad warada hadha al-lafdhu, limekuja tamko hilo min hadithi Anas, kutokana na hadithi Anas, wa lafdhuhu, na tamko lake, suddu hadhihi al-abwaba shari'ata fil masjid, fungeni hii milango yote inayokwenda kuelekea msikitini, illa baba Abi Bakr, isipokuwa mlango wa Abu Bakar. Akhrajahu Ibn Adi, ametoa Ibn Adi. Wa min hadithi Aisha radhiyallahu anha akhrajahu Tirmidhi, na kutokana na hadithi ya Aisha Mungu amradhi, ametoa Tirmidhi wa ghairu na wengine. Wa min hadithi Ibn Abbas, na katika hadithi Ibn Abbas fi zawaidi al-Musnad, katika nyongeza za Musnad, min hadithi Muawiya bin Abi Sufyan, kutokana na hadithi ya Muawiya bin Sufyan, akhrajahu Tabarani, ametoa Tabarani. Wa min hadithi Anas akhrajahu al-Bazzar, na kwa hadithi ya Anas kaitoa Bazzar. Kwa hivyo kuna madondoo mengi yanayoashiria kuwa Abubakar atakuwa na nafasi kubwa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Shaykhani, na wametoa mashaikh wawili, Bukhari na Muslim kwenye fani ya hadithi ndio wanakuwa Shaykhani. An Jubair bin Mut'im, kutoka kwa Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu sahaba, an abihi, kutoka babake, annahu qala, an abihi qala, akasema atati imra'atun, alimfika mwanamke mmoja ila nabii, kwa mtume, alifika mwanamke mmoja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa amaraha an tarji'a ilayhi, akamwamrisha amrejee, yani aje kwa siku nyingine. Qala, akasema araaita, unaonaje, injitu walam ajidka, na nikaja nisikukute. Maana yule mwanamke kaja kwa mtume sallallahu akazungumza naye, akamwambia basi njoo siku nyingine. Akamwambia je, hiyo siku nyingine nikija kama sijakukuta, maana una mambo mengi wewe. Kaannaha taqulu almauta. Wakati mwingine huyu kaitafsiri, mwenye kutafsiri hadithi anasema kama kwamba yule mwanamke alikuwa anasemea habari za kufa, nije siku nyingine, kwani una hakika utakuwa hai, ukifa je? Ndio alichokusudia, kama sijakukuta manake ukifa je? Qala sallallahu alayhi, mtume akasema illa mtajidni fa'tini fa'ti Abu Bakr, ikiwa hujanikuta basi nenda kwa Abu Bakar, ikiwa hujanikuta nenda kwa Abu Bakar. Maana yake nini?
Ikiwa yule mwanamke anasema kama si ya kukuta, manake kama ukifa je? Yani kifa nenda kwa Abu Bakar. Lakini hata ukichukulia kwamba kama si ya kukuta upo umesafiri nenda kwa Abu Bakar, bado nafasi ya Abu Bakar inakuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hayupo. Kwa hivyo inaleta mafhumu, ndio kusema muthira. Hadithi zinadokeza, zinaleta ishara ya kwamba Abu Bakar ni nafasi yake baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazisemi waziwazi, lakini ukizitizama zinaleta maana hiyo, eh? Wa akhraja al-Hakim wa sahahu an Anas radhiyallahu anhu qala, na ametoa al-Hakim akasahisha kutoka kwa Anas, Mungu amradhi, kasema ba'athani Banul Mustaliq, walinituma mimi ukoo wa Banul Mustaliq, huu ni ukoo wa Waarabu fulani, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallam, ansalhu ila man nadfa'u sadaqatina ba'daka, muulize. Ansalhu, kwamba muulize, ile sal inatumika kwa maana ya isal, Sal bani Israila, salhum ayuhum bidhalika zaim am lahum shuraka. Ansalhu, kwamba muulize, ila man, kwa mani, kwa nani, nadfa'u sadaqatina, tuzipeleke sadaka zetu, baadaka, baada yako, kwa sababu Mtume ndio alikuwa anakusanya sadaka na zaka zote. So khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alayhim, Kwa hivyo Mtume ndio alikuwa anakusanya zaka zote zinapelekwa kwake. Sasa wanamuuliza, wanamwambia Anas, muulize akiwa yeye hayupo, kama ana kafa au hayupo, tuzipeleke kwa nani hizi zaka? Ila man nadfa'u sadaqatina. Tumefahamiana? Baadaka, baada yako. Fa ataituhu, Anas anasema nikamfika Mtume, fasaltu, nikamuuliza, faqala ila Abi Bakri, akaambia waambie wazipeleke kwa Abu Bakar. Kwa hivyo unaona tena hili ni dokezo la kwamba ikiwa yeye ndo mkusanyaji wa zaka wakati uko hai Mtume, na ikiwa amekufa au hayupo akusanye Abu Bakar, maana yake nini sasa? Maana yake nafasi yake itachukuliwa na nani? Na Abu Bakar. Ndio hiyo hadithi inadokeza hiyo. Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallam, tasaluhu, anamuuliza shay'an, kitu. Faqala la, akamwambia taudina, utarudi? Faqalat ya Rasulullah, akasema Mwenyezi Mungu, in udtu falam ajidka, je nikirudi kama sijakukuta? Ta'ridhu bil mauti, bado naye anafumbia kufa, kwamba wewe unaambia nirudi siku nyingine, je ukifa? Na inaonekana mambo haya yalikuwa yanatendeka wakati Mtume tayari kishakuwa mtu mzima. Kwa hivyo wakawa wanahisi hivyo. Faqala, akasema injiti, ukija, falam tajidini, na uja nikuta, faati Abubakar, mwende Abubakar, fa innahu alkhalifatu min ba'di, yeye ndo mwakilishi wangu baada yangu mimi. Namba mbili hiyo. Rawahu Ibn Asakir fi tarikhi Dimashq, kaitwa Ibn Asakir katika historia ya Damascus, kitabu chake. Wa akhraja Muslimun an Aisha radhiyallahu anha qalat, na ametoa Muslim kutoka Aisha Mungu radhi kasema, qala li Rasulullah sallam, aliniambia mimi Mtume sallam, fi maradhihi, katika maradhi yake, id'i li Aba Bakr, niitie mimi Abu Bakar, abaki baba yako, wa akhaki, niitie na kaka yako, hatta aktuba kitaban, ili niandike maandiko, fa inni akhafu an yatamanna mutamannin, mimi naogopa sija katamani mwenye kutamani. Wa yaqula, akasema qailu, msemaji, ana aula, mimi ni bora. Wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hataki na Waislamu hawataki isipokuwa Abu Bakr. Kwa hivyo Mtume alitaka aandike hasa kwamba Abu Bakar ndio mrithi. Alitamani Mtume kuandika lakini hakuandika. Wa akhrajahu Ahmad wa ghayruhu min turuqin, na ametoa Ahmad na wengine katika njia mbalimbali, anha, kutoka Bibi Aisha, wa fi baadhi, na baadhi yake, qalat, kasema qala li, aliniambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradhi, wakati wa kuumwa kwake, alladhi fihi mata, ambao ndani maradhi hayo ndo akaja akafa. Id'i li ya Abdurrahman bin Abi Bakr, nitie mimi Abdurrahman bin Abi Bakr ambaye ndugu yake huyo. Aktub li Abi Bakr kitaba, nimwandikie Abu Bakar maandiko, la yakhtalifu alayhi ahadun ba'di, hatozozana nayo yoyote baada yangu mimi. Thumma qala, kisha akasema daihi ma'adha Allah an yakhtalifa almu'minuna fi Abi Bakr, akasema basi acha, muache, daihi, muache, usimwite huyo Abdurrahman, maadha Allah, awakinge Mwenyezi Mungu an yakhtalifa, kutofautiana Waislamu walmuslimuna fi Abi Bakr, katika kesi ya Abu Ya Abubakar. Inshallah Mwenyezi Mungu atawaokoa, hawatatofautiana, watakubaliana. Wa akhraja Muslimun an Aisha radhiallahu anha, na ametoa Muslim kutoka Bibi Aisha Mungu amradhi, annaha sa'alat, kwamba aliuliza, man kana Rasulullah sallam mustakhlifan law au annaha su'ilat, bora tuitie dhumma, annaha su'ilat, kwamba yeye kaulizwa, huyo Bibi Aisha su'ilat, aliulizwa. Wa idha almauudatu su'ilat, annaha su'ilat, kwamba yeye aliulizwa, man kana, nani angekuwa Rasulullah sallam mustakhlifan, Mtume sallam anamwakilisha, la ustakhlafa, kama angeamua kuwakilisha mtu, yani kama Mtume sallam angeamua kusema mimi nikifa kae huyu, nani angemsema kama angesema hivyo? Qalat, akasema Abu Bakr. Qila laha, akaambiwa thumma min ba'di Abu Bakr, kisha baada ya Abu Bakr nani? Qalat Umar, akasema Umar. Qila laha min ba'di Umar, qalat, akasema Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Unaona kazi? Baada ya Umar akamtaja Abu Ubaida, akamtaja Uthman. Na ukiona kwenye mtiririko wa ukhalifa kule, atakapokufa Umar, utaona baada ya kufa Umar jambo lilibaki kwa watu sita. Katika watu sita limekwenda mpaka likaanguka kwa Uthman. Maana limekwenda wale watu sita, watu wanne wakajiengua, wakabaki wawili, Uthman na Ali radhiallahu anhu. Ndio huku na huku papatu papatu likamwangukia Uthman. Alipokufa Uthman pakawa hapana hadithi, ni Ali tu tena, hakuna namna nyingine yoyote. Na humo ndo mna mizozo ya kila aina inajitokeza. Wa akhraja Shaykhani an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu qala, na wametoa mashaikh wawili Bukhari na Muslim kutoka Abi Musa al-Ash'ari, Mungu amwiradhi, amesema maridha an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mtume aliumwa, fashtadda maradhuhu, yakazidi maradhi yake. Faqala, akasema mtume sallam, muru Aba Bakrin, mwamrisheni Abu Bakar, fayusalli binnasi, asalishe watu, mimi siwezi kwenda kusalisha. Qalat Aisha, Aisha akasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, innahu rajulun raqiqul qalbi, huyu ni mtu mwenye moyo nyororo, moyo laini. Idha qama maqama, atakaposimama unaposimama wewe, lam yastati an yusalli binasi, hatoweza kuwasalisha watu, kwa vile atakuwa anahisi mtume anaumwa tena, kuna jambo gani kubwa mpaka nisalishe mie, eh? Atakuwa na mawazo mengi, ni mtu mmoja mwenye huzuni na hisia kali. Faqala, mtume akasema, muri Aba Bakri, nakwambia na we Aisha, muamrishe baba yako Abu Bakar, falyusalli binasi, asalishe watu. Faadat faqala, akarudi akasema, muri Aba Bakri, muamrishe Abu Bakar, falyusalli binasi, asalishe watu. Fa inna kunna sawahiba Yusufa, nyinyi bwana wanawake ni marafiki zake Nabii Yusuf, mnaweza mkatuletea tabu hapa sasa hivi. Yani anawafumbia lile kwamba mlimpelekesha Nabii Yusuf, msinipelekeshe mimi. Mimi nasema hivi, Abu Bakar ndo asalishe watu. Sasa hadithi nyingine. Mtume akikasirika ana lugha yake. Unaiona kama nyepesi, lakini ndio hasira yake. Kama akiwaita wanawake sawahiba Yusufu, nyinyi ndio wenzake Yusuf, manake waliomletea mtihani wale mpaka akafungwa. Yeye kenda jela Yusuf kwa sababu ya hao wanawake. Kwa hivyo manake anataka kufumbia kwamba ni mtihani, eh? Akasema hivyo. Fatahu rasulu fasalla binnas, fi hayati rasulillahi, basi akamjia mjumbe akasali, akawasalisha watu katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulu hapa ni mjumbe alikwenda kumpelekea taarifa, bwana Mtume anaamrisha usalishe wewe. Tena ikabidi asalishe watu mpaka wakati Mtume yuko hai. Na hilo ni dokezo pia la kuonesha kuwa nafasi yake ni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, eh? Hadha alhadithu mutawatirun, hadithi hii imefululiza, imekuja kwa njia nyingi sana. Warada aidha min hadithi Aisha, imekuja katika hadithi ya Aisha wa Ibn Mas'udi wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Abdullah bin Zum'a wa Abiini Zum'a, nakumbuka jina lake ni Zum'a, zee inatiwa dhumma hiyo. Majina haya yanapotamkwa. Wa Abi Sa'id wa Ali bin Abi Talib wa Hafsa radhiyallahu anhum, wa qad sabaqat turuquhum, na zimetangulia njia zao fil hadithi mutawatira, katika hadithi zilizofululiza. Wa fi ba'dhiha, na katika baadhi ya hadithi zake, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka Bi Aisha Mungu amradhi, laqad raja'at Rasulullah sallam fi dhalika, alimrejea Mtume sallam katika hilo, yani kwenda kumwangalia. Wama hamalani ala kathrati murajaati, na kilichonipelekea wingi kumrejea Mtume, yani kwenda kumfuata, illa annahu lam yaqa fi qalbi, an yuhibba an-nasu ba'dahu rajulan, kwa sababu halijatokea katika moyo wangu jambo la kwamba watu wampende mtu kama makama abadan, aliyesimama la pake hata siku moja. Nilikuwa najua kuwa mtu atakayekwenda kuchukua nafasi ya mtume wengine hawatopenda. Kwa hivyo nilikuwa ninarudi mara kwa mara kumwambia bwana nani, kwa nini awe baba asiwe mtu mwingine? Kwa sababu najua ni mtihani, ni fitna. Na Bibi Aisha alikuwa anaiona hiyo kwa sababu yeye ni mke wa mtume. Sasa sionekane yeye ndo kapiga debe babake apewe. Kwa hivyo wanataka kila kitu kikae wazi, kifahamike. Wa illa anni kuntu ara, vinginevyo mimi nilikuwa naona nahu lan yaquma ahadun maqamahu, hatosimama mtu yote nafasi yake, illa tashaa mannasu bihi, isipokuwa watu watafanya ukorofi kwake. Fa aradtu an ya'dila lidhalika, nikataka lisawazisho hilo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Bakar, kutoka kwa Abubakar lende kwa mtu mwingine. Maana nilijua yote atakayeshika nafasi ile wengine watamfanyia choyo. Sasa sikutaka babangu mimi afanyiwe ukorofi na watu, nilitamani angepewa mtu mwingine, sio uko wetu kapumzika. Ndio kila wakati nilikuwa narudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi unajua ni wewe kuambieni masahaba mawazo yao yalivyokuwa tofauti na sisi. Kila penye minofu na penye ukubwa wao walikuwa wanakimbia, hawataki, kwa sababu kuna mitihani ndani yake mingi. Kinyume chake sisi ndio tunawania ile minofu na zile na nafasi, wala hatujali sana fitna, chuki, ugomvi, hatujali sana. Lakini wao walikuwa wanaogopa sana kuingia kwenye migogoro, na kwa hivyo walikuwa nafasi kubwa kubwa wanaziacha ili wapate ile salama ya ibada zao na maisha yao basi. Na ndio tunakwenda binadamu tunabadilika, eh? Sio wengine tuna nafasi za kugombea hatugombei, mpaka watu wanatuogopa. Ukisema leo atagombea yule, ah. Haya bwana, twendeni. Wa fi hadithi Ibn Zum'a, na katika hadithi ya Ibn Zum'a radhiallahu anhu, anna Rasul sallam amarahum bis-salah, kwamba mtume aliwaamrisha kuswali. Wa kana Abu Bakar ghaiban, Abu Bakar alikuwa hayupo. Fataqaddama Umar fa salla, akatangulia Umar akasalisha. Faqala Rasul, mtume akasema la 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 la, hapana, ya aballahu wal muslimuna illa Abu Bakar, hawataki Mwenyezi Mungu na Waislamu isipokuwa Abu Bakar. Yusalli bin nasi, asalishe watu Abu Bakar, Abu Bakar. Wa fi hadithi Ibn Umar kabbara Umar, Umar alipiga takbira. Fasamia Rasul sallam takbira, mtume akaisikia takbira Umar. Fa atla ra'sahu, akachunguliza kichwa chake. Tulisema kwamba nyumba ya mtume sallam imegandana na nini? Na msikiti, hasa ile alikuwa anakaa na bibi Aisha. Kwa hivyo na yeye hajiwezi, lakini kalala kwenye kitanda. Aliposikia ile takbira akachungulia, nani huyu anapiga takbira kusalisha watu. Fa atla ra'sahu tena mughdaban, kakasirika. Faqala aina ibnu Abi Quhafa, yuko wapi ibnu Abi Quhafa? Ndo Abu Bakar bin Abi Quhafa. Mbona kaingia mwingine? Nasikia sauti ya mtu mwingine. Qala alulama, wamesema wanazuoni, fi hadha alhadithi awdahu dalalatan, katika hadithi kuna uwazi zaidi hoja ala anna siddiqa afdalu sahabati, kwamba Abubakar Siddiq ndio bora masahaba wote, ala tilaki, kwa kuachilia, wa haqihim bil khilafa, na ndio mwenye haki zaidi ya ukhalifa, wa aulahum bil imama, na ni bora wao kuwa imamu. Ndio maana Mtume anauliza yuko wapi mpaka anaingia Umar bin Khattab. Na wengine wanasema Umar, unajua wengine wanasema Umar alikuwa kimbelembele sana. Wasiompenda Umar hapa ndio wanapata nafasi ya kusema alikuwa kimbelembele. Lakini naye tabia Abu Bakar ilikuwa ni mtu wa kurudi nyuma, anapenda kunuma numa, ni mtu wa haya sana. Yeye na Uthman bin Affan hulka zao zilikuwa mpaka atangulizwe sana, sogea, nenda, sogea, yeye anapenda kukaa nyuma. Umar ilikuwa jasiri, akiona pako wazi anatangulia tu, hamtaki sio, anakwenda anakaa yeye, eh? Na duniani watu aina hizo wote wapo. Kuna mtu anajua sana lakini hapendi kujitanguliza, na kuna mtu hajui sana lakini akiona watu wanachelewa chelewa mara anaingia, acheleweshi. Wako katika hulka kama hizo. Kwa hivyo hulka ya Umar ilikuwa hivi na hulka ya Abubakar ilikuwa namna kama hivi. Qala al-Ash'ari, kasema huyu bwana al-Ash'ari, qad ulima bidharurati, imejulikana kwa njia lazima, anna Rasul sallam amara Siddiq an yusalli binas, kwamba Mtume sallam alimwamrisha Abubakar asalishe watu, maa hudhuri almuhajirina wal ansari, pamoja na hudhurio la wale muhajirina na ansari, watu wengine wote kutoka Maka na kutoka Madina. Maa kauli, pamoja na kusema kwake, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi, awaongoze watu anayejua zaidi kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa kama anataka Abubakar asalishe, manake anaamini kwa Abubakar anajua zaidi kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fadalla ala annahu kana aqra'ahum, basi kaonesha wazi kwamba yeye alikuwa anakisoma zaidi, Ai kwa maana a'lamahum bilqur'ani, alikuwa anajua zaidi Qur'ani. Intaha, yamemaliza maneno ya bwana al-Ash'ari. Ndo anaanza kuleta maneno ya mambo mbalimbali sasa. Waqad istadalla sahabatu anfusuhum bihadha, na wamekushajenga hoja masahaba wao wenyewe kwa jambo hili, ala annahu haqu bil khilafati, kwamba Abubakar anastahili zaidi ukhalifa, minhum Umar, akiwemo Umar. Wa sayati qawluhu, itakuja kauli yake fi fasli al-mubayaa, katika kipambanuzi kile cha kumlia kiapo Abubakar, wa minhum Ali, akiwemo Ali bin Abi Talib. Ingawa katika hili sisi na madhehebu ya Shia hatuna makubaliano, wao wana mtazamo wao na hawa wanazuoni wengine wa Kiislamu wana mtazamo wao kwenye vipengele kama hivi. Lakini si vya mzozo, ni vya kitaalamu, mpaka wakae wasomi waweze kuzungumza. Mnapokubaliana mtakubaliana, msipokubaliana mtaheshimiana, kila mmoja ataendelea na msimamo wake, na si jambo la kugombanisha Waislamu, ni jambo la kitaaluma na ni jambo la kimisimamo, lakini si kwamba Waislamu wagombane kwa jambo hilo.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.